The Public Light ndio kipindi chako bora ambacho kinadukunywa stori za mastaa na watu mbalimbali maarufu duniani, na leo kimepiga stori na msanii nguli, msanii wa mwigizaji, naweza nikasema hivyo. Ni msanii ambaye yuko kwenye industry hii kwa muda mrefu, anafanya vizuri sasa hivi, kuanzia muda huo ameanza mpaka hivi sasa bado jina lake liko sokoni. Anaitwa nani? Mimi namfahamu kama Mzee Msisiri, lakini Msisiri imekujaje? Niko naye hapa, tumepiga naye story. Endelea kuwatch hapo Material TV ili uweze kupata mengi zaidi kutoka kwake. Habari yako mzee wangu?
Habari mzuri tu. Habari gani nawe?
Nashukuru. Shikamoo.
Marahaba bwana.
Mimi nashukuru sana na nimepata bahati leo kuzungumza na wewe. Nataka nifahamu pia watazamaji wetu wanataka kufahamu mengi kutoka kwako. Mimi nakufahamu kama Mzee Msisiri, labda hili jina lilikujaje na watu wanataka kufahamu zaidi, ni jina la sanaa ama lilikuwaje mpaka unaitwa Msisiri?
Hili jina la ukoo, ila mimi naitwa Fadhili Msisiri.
Okay.
Jina la ukoo na mimi tunalisishana hivyo hivyo, kina Msisiri kina Msisiri mpaka nimefikia mimi.
Wewe. Nataka nifahamu pia hapo jina lako la ukoo na limepata bahati ya kutambulika sehemu kubwa ya Tanzania na nadhani hata nje ya nchi yetu. Ulifikiria kuwa nina kitu ama nina kipaji cha mimi kuwa mwigizaji ama kuna mtu aliona kitu kutoka kwako?
Kuna mtu aliona, Dr. Tamba na Bwana Musa Banzi, wao waliona. Mimi nilikuwa na shughuli zangu maalum kabisa. Ukisikia kwenye mziki mle karibu baraza la kahawa kwa Msisiri, ndo nilikuwa mimi. Ina maana nilikuwa na shughuli zangu nafanya, wala sikuwa na ndoto ya usanii. Lakini wao waliona. Dr. Tamba amekufa hivi sasa, Mwenyezi Mungu amrehemu, amweke mahali pema peponi.
Amen.
Pale aliponifanyia mimi, basi malipo yake Mungu amhifadhi panapostahiki.
Sahihi.
Na Bwana Musa Banzi vile vile Mwenyezi Mungu ampe afya njema na amrudishe kwenye hadhi yake kwa shukurani ambazo nazitoa mimi. Wao waliniona mimi na kitu na wakanishauri, Msisiri una kitu. Maana jina hilo kabla sanaa, mimi jina langu Msisiri hivyo hivyo. Kwa hiyo wakaona mimi nina kitu, wakanishauri, nikawa mgumu sana, lakini baadaye nikakubali. Basi nikapata hasara sana. Kwanza nikaacha mke wangu nilikuwa nampenda, nikamwacha.
Aise.
Akanambia acha sanaa, mimi nikamwambia siwezi kuacha, tukaachana. Lakini baadaye nikafilisika, biashara zangu zote zikafilisika, nikawa naishi maisha magumu sana
Kwa ajili ya sanaa.
kwa ajili ya sanaa. Nimepata changamoto la kufilisika, nimepata changamoto la kuacha mke.
Kwa uchache tu mimi nataka nifahamu Musa Banzi wewe ulikutana naye wapi, na pia nataka nifahamu kitu cha pili, kwa nini filamu zako nyingi unacheza kama mchawi hivi? Labda na watazamaji wetu wanataka kufahamu hivyo, na ndio sehemu ambazo unapiki sana.
Kwanza Musa Banzi aliletwa na Dr. Tamba. Dr. Tamba tulikuwa jirani tu na alikuwa rafiki yangu tu. Yeye ndo alikuwa ameletwa pale, alikuwa na kikundi chake kinaitwa Tamba Arts Group. Walikuwa hawana wazee wa kuwashauri na nini. Sasa Dr. Tamba kaniona mimi zile busara zangu za kwenye biashara zangu zile za kahawa, basi akaona mimi nikienda kwenye kikundi chake kitafika mbali. Basi akamwambia Banzi na Dimoso na Pembe Zavala na yeye mwenyewe wakaja pale kama viongozi wa kile kikundi, wakanishawishi, nikagoma goma, lakini baadaye mimi nikakubali. Basi ndo nikaanza safari yangu ya sanaa. Hapo ndo ilipoanza safari ya sanaa.
Ilikuwa mwaka gani?
Kunako 96 97, 96 97 kitu kama hicho.
Sawa, kwenye topiki yetu, kwa nini unashiriki masuala ya kiuchawi chawi, wizard wizard hivi? We ni mchawi kweli ama ni kwa sababu ya kazi?
Character kwamba yule director wangu aliniona mimi naweza nikacheza kulingana na sura yangu nikibadilisha. Ni character. Musa Banzi alinitengeneza kwenye character hiyo na alinitengeneza kwenye character ya uchifu. Ni character tu, wala mimi sio mchawi wala nini. Naishi vizuri tu na jirani zangu. Isitoshe mimi ni mjumbe wa shina namba 18
Huko unakoishi.
Chama cha Mapinduzi.
Kwa hiyo ni mwanachama halisi kabisa.
Mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi halisi kabisa na ni mwanachama wa Yanga halisi kabisa. Niliwahi kuwa mpaka mwenyekiti wa kanda ya Temeke matawi yote.
Kwenye jamii watu wanakupokeaje? Kwa sababu umetuambia hapo baada ya kuingia kwenye sanaa umeacha mke, na watu wengi wanadhani ukifanya masuala ya sanaa huwa unafanya mambo ya kiuni. Wewe unalizungumziaje ama jamii yako inakupokeaje huko unakoishi?
Kwanza sanaa sio uhuni. Sanaa ni elimu, sanaa ni kazi kama kazi nyingine. Angalia watu wanavyobadilika, wanatoka hatua nyingine wanakwenda hatua nyingine, wanatoka kwenye umaskini wanakwenda kwenye utajiri kwa ajili ya sanaa. Mifano, wapo kina Harmonize, walikuwa maisha loko kabisa, lakini hivi sasa wako vizuri.
Yes.
Marioo ambaye ni msanii amechipukia hivi sasa, ameanza maisha chini sana, lakini maisha yake sasa hivi yako vizuri. Kina Gabo hawa, kina Emedi, sio uhuni, ni kazi kama kazi nyingine, na inaweza kutoa hatua chini kwenda juu. Kwa hiyo hao wanaosema uhuni wao tu kwa maono yao, kwa sababu tunachanganyika wanawake na wanaume, basi wao wanafikiri labda pale tunaenda kufanya vitendo vya kihuni. Hapana, sanaa ni kazi. Sanaa unaweza kuwa mwandishi wa habari, sanaa unaweza kuwa kameramani, sanaa unaweza kuwa sanaa aina yoyote.
Sahihi.
Ina maana ukiigiza unaweza kuwa mcheza ngoma, unaweza kuwa mwimba mziki wa kisasa. Ndio hivyo, sio uhuni.
Swali langu la mwisho ili tuendelee tupate mengi, natamani kupata mengi sana. Kuna msanii mmoja ambaye anachipukia sasa hivi anaitwa Kramo Vivo. Inasemekana yeye ndio msanii ambaye anaongozwa kwa kulipa sana pesa YouTube na huwa anajinadi sana. Labda wewe kama nguli wa masuala ya uigizaji, kwanza je, kwa unavyomtathmini huyu mtu ni sahihi? Na kama iko hivyo, na kwa nini huwa anajinadi? Ni vizuri kwa msanii kujinadi mitandaoni kuwa mimi nafanya hiki napata hiki? Wewe kwako unalionaje?
Kwanza kujinadi ni utashi wake mwenyewe. Maana kujinadi ni wewe mwenyewe ukiamua tu, sasa nifanye hivi, unafanya tu. Lakini kwa kuongoza ile ni jitihada yake, ina maana ameaso na Mungu amemsikia. Maana akamuomba sana Mungu na Mungu kamsikia, kampa. Aliyepewa na Mungu binadamu huwezi kumshusha, ina maana kampa Mungu yule. Sasa huku kujidai na nini na nini, hii ni masuala mengine, ni mbwembwe tu, lakini kampa Mungu.
Ni mbwembwe. Hebu tuzungumzie tasnia yetu ya sanaa ya uigizaji hapa Bongo. Inasemekana tasnia yetu iko chini sana kuendana na wenzetu jinsi wanavyofanya labda Nigeria na kwingineko. Wewe unalizungumziaje soko la filamu hapa Tanzania? Kwa nini linashuka na wanakosea wapi ama nini wafanye?
Kwanza hatuna madirekta wenye vipaji. Hatuna madirekta wenye vipaji, hatuna waandishi wa story wenye vipaji. Tuna unga unga.
Ubabaishaji.
Alafu hatuna vikundi vya mazoezi.
Okay.
Huwezi kufanya sanaa bila mazoezi. Angalia timu ya taifa ile. Timu ya taifa wanachukua wachezaji kama kina Aziz Ki, kina Chama, kina nani, kina wengi wengi, kina Mohamed Hussein wa Simba wale wanachukua, lakini kule kwenye timu ya taifa kuna kocha. Kwa nini kuwe na kocha? Na wale wanatoka sehemu yenye makocha. Ni kutaka muunganiko.
Kwa hiyo nini tufanye?
Cha kufanya kwanza tujifundishe, tukubali kufundishwa. Kuna watu wametuzidi, watufundishe.
Okay.
Hata kama wewe, hata kama mimi hivi nimekuja kushuti, nikirudi natakiwa niingie darasani, anifundishe mtu, anitoe makosa yangu, mtu ambaye amenizidi. Maana sanaa ni elimu, na elimu haina mipaka, haina mwisho. Unaweza ukasema mimi najua, kumbe kuna mwenzio anajua zaidi kuliko unavyofikiria wewe. Sasa kwanza tukubali kufundishika, tufundishwe, tujue, tufike kwenye lengi za wenzetu. Tufundishwe, ina maana tusome. Sanaa inasomewa kuanzia waigizaji, makameramani, maedita, sijui nani, wote tukubali kufundishwa.
La mwisho sasa, unawaambiaje? Labda kuna watu wanatamani kufikia hapo ulipo na watu wanatamani ama wafuatiliaji wako wanapenda zile sanaa zako wewe unazozifanya, labda unawaambiaje sasa, neno lako la mwisho kwa wafuatiliaji wako?
Mimi wale wanaonipenda kuniangalia waendelee kunipenda kuniangalia, na mimi nimejipanga kuwaonyesha vitu vingi tofauti, maana mimi nasoma kupitia televisheni, kupitia wasanii wa nje. Kwa hiyo nikimwona msanii wa nje anakwenda hivi, na mimi naenda mle. Yaani sitaki kumuiga msanii wa Kitanzania, hapana. Mimi nawaiga wasanii wa nje.
Na maana hata kile kicheko nimekianza kukicheka mimi kwenye Salata wa Salata.
Kile kicheko umekitoa wapi? Labda tuanzie hapo.
Kuna mzee mmoja yuko Nigeria, yeye anacheza sana sinema za kichifu.
Okay.
Yeah, anacheza taratibu sana kwenye njia. Sasa yeye ndo alikianzisha hicho kicheko, mimi nikakiona kile,
Ukakifuata.
nikakisikia kile, nikakifuatilia kwenye Salata wa Salata. Mimi ndo
Hebu nipigie kidogo hicho kionjo cha hicho kicheko na ili watazamaji wetu wafurahi.
Kile kicheko inawezekana kwamba kama hivi kuna kicheko cha kudharau na kuna kicheko cha kufurahi. Unaona, mtu anaweza kukwambia bwana chifu, nimekusikia, kuna shida.
Huyo ndio nguli, huyo ndio mwanasanaa ambaye watu wengi wanajifunza kwake, anaitwa Mzee Msisi wa Msisiri. Niko naye hapa, tumepiga naye mastori mengi mengi zaidi, na natamani watu wengi wameenjoy, wamefurahia kile ambacho tumekifanya. La mwisho, mzee wangu, wanakupataje watu kwenye mitandao ya kijamii, social network, ama unapatikana vipi? Labda kwa namna moja ama nyingine mtu anatamani kupata huduma kutoka kwako.
Mimi YouTube ninazo mbili.
Kwa sana.
Ukitaka kunipata mimi ziko namba za kunipata. Ipo namba ya kwanza 0718 030547, humo utanipata. Lakini kuna 0694 Airtel hiyo 0694 34 35 58, humo utanipata.
Asante sana, mimi nikushukuru na endelea na majukumu mengine.
Amina.
Nilikuwa napiga story hapa na mzee wetu nguli legendary, naweza nikasema hivyo, wa masuala ya uigizaji. Ni mwigizaji mzuri, mwigizaji ambaye ameanza muda mrefu sana na anafanya vizuri sana Tanzania na nje ya mipaka yetu. Lakini pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu Material TV, utakuwa unapata taarifa zetu nyingi ambazo sina dukunywa huku na kukushushia hapo. Lakini usisahau Dimikato wanahusika zaidi kwa ajili ya kukusogezea gurudumu hili hapa. Wauzaji wa pamba kali wanapatikana pale Kipati tu Sabasaba. Endelea kuwatch Material TV, utakuwa poa sana. Na mimi naitwa Masanda Street Classic Emergency Material. Bye bye, uwe na siku njema.